Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Wa miaka 80 naipenda Pamba kupita kiwango. Vijana wa Mwanza, mji wa Mwanza au jiji la Mwanza, Mwanza tuna watu wa pili kwa Dar es Salaam katika idadi ya watu na katika mapato. Ni aibu kubwa ambayo siwezi kueleza mimi. Wachezaji tuliokuwa nao walikuwa ni hawa hawa, tuliwatoa wengine huko uvuvi wa samaki, walicheza mpira hapa wote mnajua, kama alivyoeleza Fumo. Siku moja natoka UHOLANZI pale, nilikuwa matembezi yangu, nikamwambia timu ya Pamba ilifungwa na Pilsner, yaani jana yake, na leo wanacheza na kesho wanacheza na timu ya hapa Dar es Salaam. Ilibidi niahirishe, nilikuwa nafikia pale Embassy Hotel, niahirishe safari ya kuja Mwanza. Nikakaa pale, nikamtafuta rafiki yangu mmoja, tukaja tukaenda kwenye walipokuwa wamefikia, na waliniomba hivi, wakati nakwenda uwanjani, naomba uingie kwenye express yetu, na mimi nikakubali, nikaingia. Ukumbi ule wa Dar es Salaam ulikuwa umejaa sana. Timu ya Pamba ilipoingia wote walipata kichapo. Mwambie mpira ulipochezwa pale, kulikuwa na kijana mmoja anaitwa Kitwana Selemani, pembeni kule anakuja na mpira na uangalia hivi na uangalia na uangalia, akapiga kona moja, ilipofika pale kwenye goli, yule kijana mwenye kofia huyu nani alipiga bao moja moja kwa moja goli.
Makofi, makofi.
Lakini ngoja niwaambie, mpira hapo ulikuwaje? Kulikuwa na kiongozi mmoja anaitwa mkuu wa wilaya Chayeka, alikuwa komiti. Kulikuwa na mkuu wa mkoa Mangula, alikuwa komiti. Lazima serikali ijikomiti kama wanataka heshima hii. Sima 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 sima. Baba yako tulikuwa naye kwenye mambo ya Pamba. Baba yako tulikuwa naye kwenye mambo ya Pamba. Tulifanya kitendo kimoja kikubwa tu, kufanya mageuzi makubwa. Hatukuwa na aibu. Jipendeni nyinyi, lakini mpende na mambo ya jamii. Mnajiangalia nyinyi tu hivi, wewe ukitaka na nini? Na ndio viongozi wa sasa hivi nawaona na wanaona kuwahurumia. Kama wewe umechaguliwa kuwakilisha watu, fanya kazi ya watu. Hatuna sababu ya kulalamika timu ya Pamba ishinde. Tunashindwa na nini? Mali tunazo nyingi, watu tunao wengi wanaozaliwa safi. Nasema kitu kimoja cha ufundi. Kocha wa timu hii yuko hapa. Kocha
Hapana, hayupo.
walikuwa wanapiga mazoezi, wanapanda mgando kwa spidi moja, wanarudi spidi hiyo, walikuwa hawachoki. Ilikuwa ukipita mstari ule mstari unachezwa yule, wakipita pale kwenye mstari hakuna aliyesimama, wote wanakimbia wakinamza mkono. Tena Selemani Fumo Furishe, unaona na raha mpira. Sasa hivi naona mpira, sijaona mpira mzuri kama huu. Ni mchezo mchezo tu. Viongozi, fanyeni kazi yenu kwa nguvu zote na akili zenu zote. Na wakuu wa mikoa kama yupo anasikiliza mzee nani rafiki yangu Hamza, mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, wawe na utashi wa kufanya Pamba ya ipande ngazi haraka.
Makofi kwa mzee. Makofi mengi kwa mzee.
Asanteni sana kwa kusikiliza.
Na mimi sasa hivi nakwenda nyumbani, sitakaa muda mrefu kwa sababu kidogo nilianza kuuza kwa nini kwenye sherehe. Asante sana.
Makofi mengi.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.